Changamoto ya kwanza ni skuli ya pale panaitwa nini? Monduli. Monduli eh? Yule bwana aliyepewa kazi ile hana uwezo. Kapewa mkataba wa kujenga ghorofa 4 ground plus 3 kwa miezi 6. Tunafika miezi 6 ishakamilika, tunafika jana sie ndo kwanza yuko ghorofa ya kwanza, yani ile ya chini ground. Huyu bwana hakuna mazungumzo tena, uwezo hana. Lakini nilitoa maelekezo pale pale kwamba ule mkataba uvunjwe, tuwapate vikosi tena, nasema vikosi wakafanya ile kazi. Na vikosi tunasema utaratibu ni ule ule, usiku na mchana. Maana hii sasa ishakuwa operation, sio tena usiku na mchana. Tukamilishe lile jengo, tunapoanza masomo Januari watoto waingie pale. Lakini ni muhimu tuulizane, huyu bwana ilifikaje mpaka hali ikawa vile? Kwa hiyo mimi niwatake ZAECA, nendeni mkachunguze huyu bwana ilikuwaje akapata hii kazi. Maana kuna mambo mawili tu katika hili. Aidha alileta zabuni ya bei ndogo, sisi bila kujua tukampa kazi wakati uwezo hana. Hiyo ni sababu moja. Au kinyume chake, kajulikana hana uwezo lakini katoa rushwa huyu apewe kazi. Mkafanye uchunguzi tujue ni lipi katika hayo mawili, ili hatua stahiki zichukuliwe.